Mfuatiliaji wa channel yetu. Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, leo tupo na kijana Hasani bana. Huyu ni mtoto wa mama Hasani, mama ambaye alizua gumzo sana mtaani, lakini mwisho wa siku tumemtafuta kijana wake, tupo naye hapa bana. Huyu kijana kasalitiwa, kaachana na mke wake, na sababu kuu akidai kuwa ni mama yake mzazi. Sasa tupo naye. E bana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kwema?
Wema ndugu yangu.
Mambo yanaenda vipi harakati lakini?
Kama kawa. Fresh.
Aisee, samani bana, sisi tumekuta kwenye shughuli zako ukiwa unaendelea na pika pika zako za bodaboda, tukasema bana Hasani, tunaomba leo tuongee na wewe bana mawili matatu. Pole lakini tusamee.
Ah, fresh hamna noma.
Bila kupoteza muda bana Hasani, sisi tuna jambo moja tu la kuongea na wewe bana. Hizi taarifa za mke wako kuwa amepata mwanaume mwingine umezipata?
Ah, ya nimezipata. Isitoshe da. Kwanza ujue kama nimepagawa hivi unajua. Nimezipata na da, yani hata sielewi kwanza nifanyeje kiukweli.
Kwanza labda nikuulize, yule anayetembea na mke wako, maana yule tunamuita mke wako kwa sababu alikuwa ni mke halali na mlifunga naye ndoa na mahari ulitoa, kila kitu kinajulikana na hakuna asiyefahamu. Unamfahamu yule bwana anayetembea naye?
Ah, kumfahamu mimi simfahamu kikweli. Unajua kwanza mimi yule mke wangu unajua. Unajua mimi sijamwacha. Unaelewa bado sijamwacha, sijampa talaka nikasema achana naye, nilitoa mahari, nimemuoa kwa ndoa kihalali. Kwa ninavyosikia kwamba amepata mwanaume mwingine, sijui nasikia jamaa mpaka kashaenda kujitambulisha huko ukweni kwao, kashatoa mpaka mahali. Ah, sana vitu ambavyo vinanichanganya ndugu mwandishi, yani sielewi unajua. Sielewi.
Kwani mara ya mwisho ulipoenda na nasikia ulienda kuomba msamaha na ulienda nyumbani kwa Latifa, ulipata ujasiri gani labda kwenda mpaka nyumbani unajua kabisa huyu anaishi na mtu tayari?
Ah, ujasiri lazima niwe nao. Sasa yule mimi si mke wangu, lazima nimfuate unajua. Mimi alafu nikwambie kitu ambacho watu wakijui mimi kwamba yule mwanamke mimi sijamwacha na bado nampenda. Yule ni mke wangu unajua, sijamwacha. Kwa hiyo mimi nimeenda kwa ajili ya kwanza kupata suluhisho, kujua kwamba imekuwaje kwamba mke wangu mimi sijakuacha, sijakupa talaka. Imekuwaje mpaka imefikia hatua kwamba una mtu mwingine na sikia unataka kuolewa, unajua. Lakini mwisho wa siku mwanamke da anashindwa kunielewa kikweli, yani kwamba yeye anachosema, alichonijibu mimi kwamba mahusiano na mimi tena yameisha, yeye ana mahusiano mengine, anataka kuolewa na mwanaume. Ah, basi mimi sielewi kwamba nitafanyaje sasa, lakini kikweli mimi inaniuma, sielewi nifanyaje ndugu mwandishi, yani ndio hivyo.
Kwa uhalisia tunafahamu kuwa mapenzi yanauma, na katika vitu ambavyo vinauma duniani hapa bana, cha kwanza ni mapenzi. Hivyo vingine ni vya kawaida sana. Vipi sasa we hizi habari kwako wewe ulizipokea vipi na uvumilivu wako upo vipi? Labda ni ile tu unajikaza unaendesha zako pikipiki au umeshapotezea tu saizi maisha yanaendelea?
Ah, kikweli kupotezea sio kama nimepotezea, hapa nafanya mishe zangu kama mlivyonikuta. Bado naendesha mishe zangu za bodaboda, lakini yani stress bado na stress kama ninavyokuambia yule mwanamke mimi bado nampenda na nimetoka naye mbali unajua. Cha kwanza nimetoka naye mbali kama hivyo, cha pili yule ni mke wangu halali wa ndoa, sijamwacha unajua kama ninavyokuambia. Sasa isitoshe ndio kitu kinanichanganya kwamba sawa kuna vitu kwamba yeye ana ugomvi na mamangu mimi, vitu ambavyo vimetokea kuhusu mamangu, unajua hata mimi mwenyewe si unajua imetokea vitu alivyonifanyia bi mkubwa vile imetokea. Sasa naona kwamba labda mimi namchukia mimi na mamangu kwamba labda letu moja, simuelewi, labda kwa sababu hiyo kaona labda atafute mahusiano na mtu mwingine, labda mimi sielewi kiukweli.
Lakini toka umeonana na Latifa na ni zaidi, najua zaidi ya mara mbili unaenda unambembeleza lakini Latifa anakataa. Shida au pointi yake kuu ni nini? Ni kutokuwa na imani na wewe au kutokumwamini mama yako au familia yako kwa ujumla, au Latifa mwenyewe saizi hakupendi?
Mimi naamini sio kama anipendi. Mimi naamini Latifa ananipenda. Sema labda kwa sababu ya nini? Ya familia yangu mimi. Na kikubwa labda kwa sababu mama yangu. Yale matukio yalitokea huko nyuma, anajua labda kwamba bado yatatokea tena yale mambo. Kwa hiyo ana imani tena na mama yangu. Labda ndio hicho. Lakini kusema kwamba Latifa anipendi, sidhani kama atakuwa kafanya maamuzi sahihi ya kwenda kuwa na mtu mwingine kiukweli. Kwa sababu mimi bado nampenda na bado isitoshe kama unavyojua tuna mtoto mdogo kama vile. Kwa hiyo na isitoshe mimi kinachoniuma mimi kwamba yule akiolewa, mimi mwanangu ataenda kuishi ujue kulelewa na mtu mwingine huko, mimi iko kitu sitotaka kwamba akalelewe mwanangu na mtu mwingine. Sasa mimi bado kijana napambana. Kwa hiyo nina uwezo kusema kwamba natafuta 200 300 za kumtunza mwanangu. Kwa hiyo mtoto wangu amchukue yeye akalelewe na mtu mwingine, akalelewe na mtu mwingine. Da, mimi inaniuma, sio kweli. Sitoweza kukubali.
Kwa hiyo Hasani, unataka kusema Latifa bado anakupenda ukiachilia makando makando ya yaliyotokea huko nyuma?
Mimi naamini ananipenda, naamini ananipenda na mimi nampenda, mimi naamini hivyo.
Kwa hiyo wewe imani yako ni ipi kwake?
Imani yangu mimi naamini one day naweza tukarudiana tukaishi wote. Na imani hiyo kwamba ipo siku Latifa anaweza kunielewa na mimi nikaja kuishi naye tukarudi wote tukaishi kama zamani kiukweli.
Saizi upo single?
Ya, nipo single, mimi nipo single kwa sababu bado sina mtu wa kuwa naye, kwa sababu yule ni mke wangu sijamwacha. Kusema kwamba nitafute mwanamke mwingine, yani bado akili yangu bado iko sawa kiukweli, kwa sababu nampenda sana Latifa.
Sasa hiki kilio kwa nini umeshindwa kuwashirikisha wazazi wa Latifa? Kwa nini usingewaambia bana mimi ipo hivi na hivi na hivi na hivi, ukalia na wao usikie wao wenyewe wanasema nini?
Wazazi wake mimi mbona mama nishakutana naye mamkwe. Nishakutana naye, nishaongea naye ile swala, nafikiri ni siku nyingi kidogo sasa. Akanambia sawa baba, haina tatizo, akanijibu tu vizuri kwamba ataongea na Latifa. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, sielewi kitu gani, unajua na mamkwe naye labda kwamba sikala labda kuna mzigo mtu kapelekewa bwana, katoa mzigo labda wa kutosha nini, si unajua tena mama zetu, labda kuna mtu kaenda kasema anatoa mahali labda mzigo wa kutosha, wewe kachukua hiyo hela, wewe sijua.
Kwamba unaamini udhaifu wako kwako wewe ilikuwa ni pesa?
Siamini kama ilikuwa ni pesa, sababu hata mimi mahali si nilitoa. Kwa hiyo ni mke wangu nilimuoa, inawezekana labda mama yake kaja katoa mtu, kampata labda mtu mwenye hela zaidi yangu mimi, kaenda kutoa hela labda mzigo mkubwa, mama kaona da fresh.
Sasa wewe unasemaje juu ya hatima ya wewe na familia yako, nikimaanisha kama ikitokea Latifa akaolewa moja kwa moja na sherehe ikafanyika, vipi utadai chochote?
Da, kiukweli kudai kitu gani, labda kudai mahali sijui vitu gani ambavyo labda nimechuma naye, si vitu kama hivyo. Kiukweli da itakuwa swala gumu kidogo, unajua mpaka unaenda pale ukweni, unaenda unasema bwana mimi sijui nahitaji mahali yangu, sababu hata hivyo mtu nishakaa naye miaka mingapi, kama hiyo miaka mingi nishazaa naye mtoto. Kwa lakini kusema kwamba naenda sijui nadai vitu sina, kiukweli inahitaji moyo kiukweli. Sijui kama naweza kufanya hivyo, sijajua.
Lakini ukiachilia mbali mtoto, kuna kitu gani ambacho mliwahi kuchuma wewe na Latifa?
Vipo vingine kidogo tuviache kidogo hiyo siri. Nitaongea.
Lakini sinasikia hata hii pikipiki unayoendesha ni ya Latifa.
Sio Latifa. Ukisema Latifa sasa unakosea, kwamba sema kwamba ni yetu kwamba tumepambana, tulikuwa kweli mwisho wa siku mimi mwanzo nilikuwa najua nilikuwa sina pikipiki. Nilikuwa naunga tunachukua pikipiki za watu nini kama hivyo, napeleka tu hela nini hesabu. Lakini mwisho wa siku tukapambana tukameki meki. Yeye ana biashara zake alikuwa anafanya na mimi kuna meki, tumenunua pikipiki. Kwa hiyo ni kwamba tumechuma wote, tumenunua wote.
Lakini kauli ya mwisho ya Latifa alisema kwamba mimi nilikuwa nampenda sana Hasani, lakini Hasani ni Mario bana, ni Mario, ni mtu wa mtelezo, ni mtu wa mteremko. Hapendi kujishughulisha na kazi, anategemea afanyiwe kazi aletewe. Hii kauli kwako wewe ilikaa vipi? Yaani Latifa alikuwa anakuhudumia
Kwa hiyo ndo alichoongea kwamba mimi kwamba ni king'asti yani. Kwamba yeye anaenda kufanya kazi, mimi ananiletea mimi hata pikipiki labda kaninunulia yeye. Sawa hivyo kaongea, mwache ongea, lakini mimi kiukweli simendi nafanya kazi king'asti, anafanya kazi. Nimkuta kama hivi naendesha pikipiki.
baada ya kuona mambo ni magumu?
Hamna, mimi kwa kanikuta kwanza, kanikuta wakati naanza naye mahusiano, kanikuta mimi naendesha pikipiki. Yani kwanza nimempata Mungu kwenye bodaboda, unajua kwamba alikuwa ni mtu ambaye abiria wangu nampakia, tukaanzisha mahusiano. Kwa kanikuta mimi nafanya mishe zangu, nafanya kazi. Kwa hiyo inapotokea kusema kwamba alikuwa tunasaidiana, kwa sababu unajua ukikaa na mwanamke ndani umemkuta labda na yeye alikuwa na biashara zake, labda siku umeyumba akakusaidia kitu fulani, bwana mume wangu chukua hii hapa hela tufanye hiki tufanye hiki. Ataongea kwa sababu sasa tushaachana, labda anaongea hivyo kwa sababu inaonekana mimi kwamba alikuwa ni king'asti, ana mwanaume mwingine alompata, aone kwamba labda huyo mwanaume mimi ndio nilikuwa nanilea mimi king'asti sina maana. Anyway, mwache ongee hivyo, lakini mimi naamini sio kweli.
Basi sawa bana Hasani, sasa sisi tunaomba tuondoke, lakini kabla hatujaondoka tunataka kujua hatima ya mtoto. Mtoto atakuwa chini ya nani baada ya haya yote akishatokamilika? Yaani namaanisha Latifa akiendelea na maisha yake, wewe ukiendelea na maisha yako, mtoto atakuwa chini ya nani?
Mtoto mimi kiukweli lazima nimchukue mimi. Lazima nimpeleke, kwanza nimchukue mimi, bibi yake si yupo. Lazima akae kwa bibi yake. Yaani mimi mtoto wangu kwamba yule mwanamke aolewe, alafu ni mwanangu amchukue yeye akaolewe na mtu mwingine kama nilivyokuambia kwa kitu. Ne.
Kwamba bibi hatafanya ile majanga aliyofanya.
Hamna, yule ni mjukuu wake. Sidhani kama eti anaweza sikia akamfanyia kitu gani mjukuu wake, kitu ambacho mimi sio kweli. Mimi naamini mtoto wangu nitamchukua Basi nitamwacha kwa bi mkubwa pale. Lakini kusema kwamba eti mtoto wangu mimi yeye aolewe kuna mwanaume wake ndo akanilea mimi mtoto, haiwezekani bro.
Da, e bana mtazamaji, hayo ndio yanayoendelea kwa kijana wetu Hasani bana. Huyu kashasalitiwa na tayari mwanamke kashapata mwanaume mwingine na ndoa inaenda kufungwa hivi karibuni. Hasani, neno moja kwa watazamaji.
Mimi nawaambia tu nashukuru Mungu. Sasa hivi niko fresh, ila tunawaambia watazamaji wananifuatilia mimi kiukweli naumia. Unajua, naumia kwa sababu mimi niweke wazi kwamba yule mwanamke bado nampenda. Hiyo sio cha kuongea, kiukweli nampenda. Kwa hiyo naamini nitafanya jitihada, ikishindikana akiolewa labda sio riziki yangu tena basi, lakini kama ni riziki yangu naamini bado atakuwa ni mke wangu Latifa.
Hasani, kama tunavyofahamu kuwa wewe ni msanii bana, wewe mbali na majanga yote uliyopitia, ila bado na kipaji cha usanii. Wewe ni mwimbaji mzuri sana. Kuna siku utakuja kuwa kama Diamond, utakuja kuwa kama msanii mkubwa yote hapa Tanzania. Sasa unaweza ukamwimbia nyimbo kionjo kidogo tu kwa Latifa angalau aweze kukukumbuka?
Yeah.
Basi unaweza ukaimba.
Maumivu ya hiyo sikatai mimi, maumivu ya jino yanauma, hiyo sikatai mimi, maumivu ya kichwa yanauma, hiyo sikatai mimi, maumivu ya mapenzi yanauma vibaya, asikwambie mtu ndugu yangu, maumivu ya mapenzi yanauma vibaya, asikwambie mtu ndugu yangu.
Da, bana, hicho ndo kionjo kitamfikia Latifa bana. Latifa popote ulipo, najua tu Hasani ana imani sana na wewe, panapo majaliwa. Asante.